Ndugu zangu Waislamu, kitabu al-a'mali yutwa inda al-maut, kitabu hichi cha matendo ya kila mmoja wetu kinafungwa wakati mtu anapofariki. Ukifariki tu basi na kitabu chako tayari kimeshafungwa. Wayunsharu inda alhisab, na kitakuja kutawanywa na kupewa kukabidhiwa wakati ule wa hisab. Qala taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha suhufu nushrat, na ninaapa pale ambapo kurasa zitapotawanywa na kusambazwa kupewa wenyewe. Wakati huo si wakati wa mchezo, ni wakati ambao Mwenyezi Mungu ameapa kabisa. Wa min adli llahi taala, na katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu azza wa jal, an jaala lana kitaban, ni ile kujalia kwamba kila mmoja wetu atakuwa ana kitabu chake hicho. Wawakkala bina malakaini yaktubani alhasanati wassayiat, na akatukabidhi sisi kila mmoja wetu ana malaika wawili kuliani na kushotoni ambao wanaandika mema na mabaya anayoyafanya. Fa idha jaa alajal, sasa unapokuja wakati wa kifo, tuyat as-sahifa fajuilat fi unuqi kulli ahadin minna, hapo ndipo kurasa ule na daftari lile linapokunjwa na mtu kufungwa katika shingo yake. Kitabu chake kila mmoja atakuwa nacho katika shingo yake, hakikubanduki hicho. Qala taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mwanadamu tutamfunganishia kitabu chake katika shingo yake. Wanukhriju lahu yauma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutamtolea yeye siku ya Kiyama kitabu ambacho atachokikutia tayari kimeshasambazwa na imeshakabidhiwa. Iqra kitabak, mtu ataambiwa haya sasa soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, imetosheleza kwa nafsi yako leo kuwa hicho kitabu chako ndo chenye kukuhesabu wewe mwenyewe. Matendo yako ndiyo ambayo yatayotoa hesabu. Kama ni matendo mazuri basi ni hesabu nzuri, kama ni matendo mabaya basi hesabu itakuwa ni nzito. Naudhu billahi min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, wayakhudhu almu'minu kitabahu biyaminihi, mu'min wa kweli na muislamu wa kweli atapokea kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Fayafrahu farahan shadidan, atafurahi furaha iliyoje, furaha kubwa mno. Atasema ha umqra'u kitabia, jamani someni kitabu changu, mnaona matokeo, mlikuwa mnaniona kule najitahidi, basi haya ndiyo matokeo yangu. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, basi huyo atasema laiti mimi nisingelipewa hasa hichi kitabu changu. Yani itakuwa ni majuto, hatamani hata kuyaangalia, wakati ni matendo yake mwenyewe aliyoyafanya, lakini atakuwa hatamani hata kuyaangalia na kuyasoma. Wajaa fi lhadith, na imekuja katika hadith ya kwamba yudna almu'minu yawma alqiyama min rabbihi azza wa jal, atakurubishwa mja mu'min siku ya Kiyama atakurubishwa kwa Mola wake, atakuwa yuko karibu naye. Hatta yadaa alaihi kanafahu, mpaka Mwenyezi Mungu ataweka stara yake kwake yeye mja yule. Fayuqarriruhu bidhunubihi, atamthibitishia madhambi yake yote mja wake mu'min. Ulifanya hili, ukaniasi hivi, ukanifanya hivi, baina ya mja na Mola wake hakuna anayejua hapo. Fayaqulu hal ta'rif, Mwenyezi Mungu atamwambia mja wake mu'min, je, unafahamu haya? Unayakubali? Fayaqulu ay rabbi a'rif, atasema e Mola wangu ndiyo ninayakubali haya ya Rabbi. Qala, atasema fa inni qad satartuha alayka fi dunya, kwani hakika yangu mimi nimeyasitiri haya wakati ulipoyafanya huko duniani, sija kufedhehesha. Wa inni aghfiruha laka alyawm, na hakika yangu mimi leo ninayasamehe kwa kuwa nimekustiri huko Na umeleta msamaha, basi leo na kusamehe haya madhambi yako. Fayuta sahifata hasanatihi, hapo ndipo atakapopewa ule ukurasa na daftari lile la mema yake, na kufurahi na kuambia watu na kadhalika. Wa amma alkuffar walmunafiqun, ama wasiokuwa Waislamu na wale ambao ni wanafiki, kwa maana wanajidai kwamba ni Waislamu lakini si Waislamu kweli. Fayunada bihim ala ruusi alkhalaiq, hao watanadiwa mbele za watu wote. Haulai alladhina kadhabu ala Allah, hawa ndiyo waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu, ndiyo waliosema uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu. Hawa mafikio yao yatakuwa ni motoni. Wayaqifu almujrimuna ala kitabi a'malihim, na watasimama waovu katika kitabu cha matendo yao. Waqad ittalau ala ma fiha min tasjilin kamilin, na wataangalia yale yaliyomo yote katika usajili uliokamilika kabisa wa yale maovu waliyoyafanya. Wa hinaidhin yad'una ala anfusihim bilwail, wakati huo basi watajiombea wao wenyewe maangamizi, kwa sababu wanaona kwamba hakuna njia tena ya kukimbia. Waudia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, na kitawekwa kitabu cha mtu, basi utawaona wale waovu wanayaogopa yale ambayo yamo ndani yake. Wayaqulun, na watasema ya wailatana ma li hadha alkitab, e ole wetu sisi, kitabu hichi kina nini leo? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakiachi dogo wala kubwa isipokuwa kimekidhibiti. Kila kitu kimedhibitiwa, hakuna dogo wala hakuna kubwa. Na ndiyo maana tunaambiwa tuogope moto, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto hata kwa nusu tu ya tende, nusu ile ya kokwa ya tende, uogope moto. Kwa maana usidharau kufanya uovu hata kama ni mdogo, lakini pia usidharau kufanya wema hata kama ni mdogo. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika wema chochote. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ile kukutana tu na ndugu yako kwa uso wa bashasha, uso mkunjufu, basi ile ni katika wema, usidharau. Vyote hivyo vitakuwemo katika kitabu. Anasema Al-Fudail ibn Iyad, ya wailatah, e ole wake ulioje, dhijju ila Allahi min as-saghair qabla al-kabair, yani mlilieni Mwenyezi Mungu, mpigieni mayowe Mwenyezi Mungu kwa kutubia kutokana na yale madhambi madogo kabla hamjafanya madhambi makubwa. Mlilieni Mwenyezi Mungu akufutieni haya madhambi madogo na muyaache kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie tuwe ni katika wale ambao watasajili katika madaftari yao mema na watafuta yale maovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.